Kwa majina naitwa Lucy Wanja Gathiga. Mimi ni mpigaji kura wa Menengai High School. Hapa ni Nakuru Town East constituency, Menengai. Tulifika hapa by saa 2, tulikuwa tumegojea tuchaguane. Mpaka saa hii watu wa kuchaguanisha wajafika, mpaka saa hii wajafika. Saa hii ni saa 4, tumewagojea kutoka saa hiyo mpaka saa hii na hatujaona any change mpaka kufika saa hii. Watu wanakuja wanaenda, watu wanakuja wanaenda. So wasiseme ati Nakuru ni ya Wamunyoro. No, Nakuru ni yetu ya UDA na watu wanakuja wakienda. Sasa tutajuaje kama Nakuru ni ya UDA wakati hao wakubwa wakubwa wote ndio wanatuangusha? In fact wangekuwa hapa kutoka saa 2, sasa tungekuwa tumechaguana na labda ni kumaliza tungekuwa tukimaliza. So we are very sad na watu ya UDA venye mnatuangusha. Na venye inachelewa bado inatu affect because by the time tulifika saa 2 watu wanakuja wakienda, watu wanakuja wakienda, wengine especially this hapa hii area yetu watu wengi ni wa biashara, so kila mtu anakuja anaenda shughuli zake za kazi because at the end of the day kwake kutakuliwa na kwenye anaenda kufanya kazi yake. So si tungeomba watu ya UDA, please keep time, keep time. Venye president wetu anasemaga saa 2 inakuwa ni saa 2. Please, please, please keep time. Si tunataka watu wenye wanakuwa na time.
Kwa majina naitwa Mary Karoki. Mimi ninapigianga kura hapa Menengai na tulifika hapa asubuhi na mapema saa 2. Kama mimi ni agent hapa ndani na ni tulikuja hapa na bado watu wa UDA wajafika. So tunaomba mjaribu kukuja ndio watu waweze kuvote, ndio watu warudi nyumbani. Sisi ni watu wa two term. Yes.
Kwa jina naitwa Genge Ben. Mimi ni mkaaji hapa wa Bondeni, mimi ni voter hapa Menengai Social Hall. Si tumekuja hapa leo kwa uchaguzi ya UDA na lakini imetuchelewesha mpaka saa hizi bado tujaona afisa wote wa UDA hapa kwa ground. Ukiangalia voters wa Menengai ndio hao wamejaa hapa, wengine wamekuja wakienda. So tunashindwa hii chama yetu, na ndio tunajua chama tawala. Leo uchaguzi tumeingoja kwa muda, kwa mwaka, miaka 2. Leo wametuletea tena aibu ndogo hivi. Lakini tunasema hii chama iharakishe, watuletee kits tuweze kuchaguana. Watu wako na hamu ya kuchaguana hapa. Aspirant wamejaa hapa, voters wamejaa. Ni watu waharakishie tu. Watu wengine wanaona kama leo si siku ya uchaguzi, na tumejipanga kabisa. Watu tulimobilize kabisa. Kama mimi nasimama pia, mimi ni mkulima na tunataka tuchaguliwe. Tumemobilize kabisa watu wakuja watuchague na wengine. So tunaomba sana watu wa UDA watuharakishie, masaa pia ndio hiyo imeenda, watu pia wanaenda kazi wengine. Kwa hiyo tu wanaisha. Inaweza tuadhiri, watu wanaweza kosa kutokelezea kwa vile tulikuwa tumemobilize kuanzia saa 2 tulikuwa hapa na watu wengi, watu tulikuwa tumewambia by saa 2 tutaanza kuvote mpaka saa hii. Kwa hivyo turnout pia pengine saa zingine inaweza potea kidogo, lakini tunataka turudi tena mashinani, tuanze kumobilize watu, turudi hapa. Tunaomba hizi kits zikuje kwa polling station.
Okay, mimi ni Mwanaisha Twaha na kitu imenisikitisha ni vile imecheleweshwa. So mimi niko na swali moja. Hiyo time itapelekwa mbele tena zaidi? Maana wasije kutuambia maana walikuwa wamesema watafunga saa 9. Mimi mwenyewe kwanza sitakubali cause kweli watu walikuwa wamekuja na wameenda. So unaona mtu ameenda kufanya kazi yake, pengine aseme kitu saa 10 ndo ndamaliza. Kwa hivyo sisi tunaomba hiyo election time iongezewe mpaka saa 11. Bila wakifanya hivyo watakuwa wametukosea watu wengi sana, watakuwa wametukosea watu wengi sana. Na hiyo issue ya mashule ndo hata inatusikitisha. Shule watu wanaenda ule nani principal na watchman wanasema hawana ripoti yoyote. Sasa tunashangaa, na ilikuwa kwa kuwa ripoti itapigwa pali kura inapigiwa kwa shule waambiwe mapema, lakini sasa hizi watu wanaenda ati hakuna, unaona kumefungwa. So tunashangaa kwani mambo inaharibikia wapi? Though tutarudi tena tuingie huko mashinani tulete tena watu, maanake sasa unaona kama mimi pia nasimama alafu nichaguliwe na mtu mmoja, unaona hiyo itakuwa si kura kweli, na watu walikuwa wamekuja kweli, wanakuja kunichagua, unaona. So vitu zingine lazima wanafanya kimpango vizuri kweli. Mi ni UDA damu.
Hiyo ndazidi kusema mi ni UDA damu na mi ni mtu wa tutam. Hiyo haina tashwishi.
Okay, tumeingia kwenye mtaa, kuna wale watu wengi ambao tunawapata wanasema hawajui kama kuna uchaguzi.
Naam.
Vipi kuhusu hilo jambo?
Wengine wanasema hawajui kulikuwa kuna uchaguzi, maanake walikuwa hawajakuwa registered. Unaona? So wao wakiambiwa na wenzao wanaambiwa hapana, mimi niko registered, mimi naenda kusimama. Sasa huyu mwingine ndo anasema hajui kama kuna uchaguzi. But sasa ndo tunaenda tunawaelezea, ndo wanaelewa na ndo wanazidi kuja. Tunawaelezea kama hukuwa registered but wewe ni voter, kuja uvote mtu ule unataka. Hivyo. Yaani ni shida tu kidogo hiyo ya mtu ule ambaye kwamba amekuwa registered kusimama aspirant na huyu ambaye kwamba anakuja kupiga kura. Ndio sasa Kiswahili inagongana.
Okay, mlichukua utaratibu gani kuwafikishia watu habari kwa kuwa siku ya leo kuna uchaguzi?
Ilikuwa ni one on one. Unaambia mtu, wengine unawapigia simu, unawaelezea enda kwa kituo yako, kuna hiyo uchaguzi inafanyika, kuna watu wanachaguliwa, mtenda mwachague. Yeah.
Unaona kama kucheleweshwa kutatatiza umaarufu wa chama?
Yeah. Ni ukweli. Maana unajua kama vile nilisema watu walikuja mapema. So kuna watu wale wameenda nyumbani, wasema sasa hii ni uchaguzi gani? Most of the people wanajua uchaguzi inaanza saa ngapi? Saa 12. So wengine hata tulikuwa tunawarudisha. Maana mimi nimekutana na watu wawili, nilikutana na watu wawili saa 1, nikamwambia hapana, chama ilikuwa imesema saa 2, nini saa 3. Haya saa 3 wengine walikuwa wamefika. Bado hizo nini zilikuwa hazijakuja, hizo kits. Haya kwa shule watu wanasema hakuna kabisa, wamezuiwa. Hata voters ambao kwamba wanaenda kupiga wanaambiwa hapana, hakuna kuingia. Unaona? Sasa mtu anakasirika anaenda home. So ukiangalia upande huo kweli chama itaathirika. Maana sasa inakasirisha watu.